Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho wa update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumegela hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada kutoka Wasafi, hapa namzungumzia Zuchu bana, kumchana makavu bosi wake bwana mkubwa Diamond Platnumz ambaye anajua haya ambayo yanaendelea kutoka jamii kwa kauli ambayo inasambaa hivi sasa ambayo mashabiki wameizungumza. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kuzungumza kusema kwamba yeye bana akimchoka mwanamke huwa anamchapa matukio kila siku mpaka mwanamke huyo atachoka mwenyewe, kwa maana kwamba hata hiki ambacho kinaendelea kutoka jamii imeonekana kwamba mwanadada Zuchu bana amechoka na matukio ambayo ameyafanya bwana mkubwa Diamond na akiendelea kuyafanya ya hali ya kuwa yupo na mwanadada Zuchu bana. Ni kauli ambayo kiukweli imezua mijadala mingi sana kutoka jamii na mashabiki bana wameamua kuitumia hii kauli kuzungumza kusema kwamba kumbe bana ni kweli, na ndio maana Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye akimchapa matukio mwanadada Zuchu kila siku mpaka kufikia hatua sasa mwanadada huyu bana kuchoshwa na matukio ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiyafanya. Na ikumbuke kwamba tukio la mwisho ambalo limpelekea kusababisha mwanadada Zuchu bana kulivyo kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, hii ni baada ya wiki kadhaa zilizopita bana, tuliona bwana mkubwa Diamond Platnumz alikuwa na show bana huko hapa napazungumzia sehemu moja hivi ambayo ilikuwa imemtambulisha bwana mkubwa Diamond kutengeneza mazingira ya yeye kwenda kufanya hiyo show, na show yenyewe bana ilikuwa ni ya masuala mazima ya Serengeti, kwa maana kwamba Diamond alikula deal kwa zima la kupromoti bia aina ya Serengeti Lite bana, ambapo Diamond bana alisikika akizungumza kusema kwamba kilichomtoa bwana mkubwa Diamond ni ngoma inajulikana kwa jina la Nenda Kamwambie, na sababu kubwa ambayo ilipelekea kusababisha bwana mkubwa Diamond kutengeneza hiyo nyimbo ilikuwa ni mwanadada Sara ambaye siku hiyo bana alikuwepo kwenye hiyo show na kutengeneza mazingira ya kumpandisha jukwani bana. Kiukweli watu wengi walifurahishwa sana kumwona mwanadada Sara ambaye alikuwa akimtesa bwana mkubwa Diamond baada kutengeneza mazingira Diamond kuandika ngoma inajulikana kwa jina la Nenda Kamwambie na kumfanya Diamond Platnumz bana apokelewe vizuri katika industry ya muziki mpaka hivi sasa kuwa maarufu Tanzania na nje nchi ya Tanzania bana. Kikubwa zaidi ambacho kilishangaza watu wengi ni baada ya bwana mkubwa Diamond kutoa kauli kusema kwamba kiukweli hakuna mwanamke ambaye alishawahi kumpenda kama mwanadada Sara bwana. Hiyo ni sababu ambayo ilipelekea mwanadada Zuchu bana kuchukizwa, kuonekana kwamba kumbe yupo kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz kama vile pambo vile au kimvuli kwa bwana mkubwa huyu, lakini ukweli ni kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye kama vile aoneshi ushirikiano kuwa karibu na mwanadada Zuchu swala zima la kuwa naye katika mahusiano bwana. Amekuwa ni mtu ambaye kama vile akipita tu na upepo wake kujisifia, kwa maana kwamba yupo katika mahusiano naye, kwa maana amefahamu ya kwamba anaposema kwamba yupo katika mahusiano bwana Amin na mwanadada Zuchu, Diamond amekuwa ni mtu ambaye akitrend sana. Kwa hiyo ameamua kupitia na upepo huu wa mwanadada Zuchu, lakini ukweli ni kwamba Zuchu bwana mkubwa Diamond bana sio mpenzi wake, kwa maana kwamba Zuchu amekuwa ni mtu ambaye akilazimisha tu mahusiano kwa bwana mkubwa Diamond, lakini ukweli ni kwamba Diamond Platnumz bana hayupo tayari kuwa na mwanadada Zuchu, na ndio maana kila Zuchu ambapo ametengeneza mazingira kumtaka bwana mkubwa Diamond bana amuoe mwanadada Zuchu, imekuwa tu Diamond akimpiga kalenda kila siku bwana. Hiyo ndio sababu ambayo imepelekea kumfanya mwanadada Zuchu bana kuchukizwa na hiki ambacho Diamond Platnumz bana anakifanya, kutengeneza mazingira ya kumdhalilisha kwa mitandao hiyo ya kijamii bwana. Lakini mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram bana aliandika caption ya kusema kwamba Diamond Platnumz amekuwa akitumika kumdhalilisha mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba Diamond kupitia mahusiano yake na mwanadada Zuchu imeonekana kwamba kama vile amekuwa akitengeneza mazingira ya kumdhalilisha mwanadada Zuchu kwenye mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba yeye ni king'ang'anizi kumng'ang'ania Diamond, kwa maana kwamba huenda kwa labda amekosa wanaume wa kuishi nao. Lakini Zuchu bana aliweka wazi kusema kwamba yeye hajakosa wanaume wa kuishi nao, lakini aliamua kumpa respect bwana mkubwa Diamond kutokana na alikuwa bosi wake, kwa maana kwamba ameona akitengeneza mazingira ya kumkatalia bosi wake labda atamdhalilisha kwa mitandao hiyo kijamii. Kwa hiyo aliamua kutengeneza mazingira kutoka naye kimahusiano, kwa maana kwamba ili kulinda heshima ya bosi wake, lakini sio kwamba mwanadada Zuchu alikosa mwanaume wa kutoka naye, kwa maana kwamba Diamond sasa amemchoka, kwa maana kwamba amekuwa ni mtu ambaye akitumika kumdhalilisha kwa mitandao hiyo ya kijamii bwana. Kitu ambacho kilitrend sana kwa mitandao hiyo ya kijamii baada ya haya ambayo alikuwa na trend kwa mitandao hiyo ya kijamii, mpaka kufikia hatua mwanadada Zuchu bana kuamua kufunguka kumchana makavu Diamond, kumwambia kwamba amekuwa akitumika kumdhalilisha mwanadada Zuchu. Kwa hiyo amekuwa kama vile akitengeneza mazingira ya kumletea upendo wa kinafiki bwana, ni kitu ambacho kimemake headline sana sana kwa mitandao hiyo ya kijamii bana. Sasa siku ya leo bana, kupitia ukurasa rasmi wa mwanadada Zuchu wa Instagram ambaye mpaka hivi sasa hajulikani yuko sehemu gani, kwa maana kwamba yuko nyumbani kwao huko Zanzibar au ameamua kwenda kwenye nyumba yake, kwa maana kwamba mpaka hivi sasa hakuna ripoti ambazo zinaeleza kwamba mwanadada Zuchu yuko wapi. Wengine wakisema kwamba Zuchu yuko Zanzibar, lakini wengine wakisema kwamba Zuchu ameondoka bwana mkubwa Diamond ameenda kwenye nyumba yake. Kwa hiyo kumekuwa na maneno mengi ambayo yanaripotiwa kwa mitandao ya kijamii, lakini ukweli ni kwamba Mpaka hivi sasa hakuna anayefahamu kwamba Zuchu yuko upande upi, kwa maana kwamba yupo kwa mama yake huko Zanzibar au yupo nyumbani kwao. Lakini zinazoendelea tu hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ni kwamba Zuchu kwa Diamond Platnumz bana ameondoka, kwa maana kwamba kutokana na haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye akitumika kumdhalilisha mwanadada huyu. Sasa amechoka juu ya udhalilishaji huu, kwa hiyo ameamua kulive on kwa bwana mkubwa Diamond, lakini mpaka hivi sasa afahamike kwamba yuko upande upi. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea, tuliona sasa mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram bana amemchana makavu bwana mkubwa Diamond Platnumz juu ya kauli yake ambayo ina trend hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ambayo imeletwa na mashabiki kwa kusema ya kwamba yeye akimchoka mwanamke huwa anamchapa na matukio mpaka ataondoka mwenyewe. Kwa hiyo Zuchu bana amemjibu bwana mkubwa Diamond na kumchana makavu juu ya haya ambayo yanaendelea na kusema kwamba mimi sio kama hao wanawake ambao wamewazoea. Ukweli ni kwamba mimi nimekuwa na wewe kimahusiano. Hii ni kutokana na wewe ulinitaka mimi niwe na wewe katika mahusiano ili tutengeneze trending ambazo zilikuwa zina trend kweli kweli. Sasa kadri siku ilikuwa naenda nikaona ya kwamba naendelea kukupenda na nikaona ya kwamba sio mbaya kwa sababu ni bosi wangu na ni mwanaume ambaye unastahili kuwa katika mahusiano na mimi. Basi nikaona nikuruhusu uwe moyoni mwangu huku nikifahamu ya kwamba utakuwa ni mwanaume sahihi kwa upande wangu, kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye ukinidanganya katika swala zima la kunipa maneno mazuri, kunipetipeti, nikiamini ya kwamba wewe ni mwanaume sahihi, lakini nimekuja kugundua kwamba kumbe wewe ni nyoka ambaye umevaa mavazi ya kondoo, kwa maana kwamba unajitia mwema wakati umekuwa ukitumika kunichafua na kunizalilisha kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kutokana na hii kauli ambayo ameizungumza, ifahamike ya kwamba wanawake hao ndio wamekuwa wakiwachapa kimatukio, lakini ukweli ni kwamba mimi nilikuwa na akili yangu kichwani, kwa maana kwamba nilikuwa nakufahamu vizuri tu kwamba wewe ni mwanaume wa aina gani, ndio maana nilikuwa naishi na wewe mguu ndani mguu nje bwana. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Zuchu bwana, kumchana makavu bwana mkubwa Diamond Platnumz juu haya ambayo anaendelea kuonekana kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye akitumika kumchafua mwanadada Zuchu, lakini vile vile kumekuwa kuna kauli ambayo inaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba bwana mkubwa Diamond Platnumz bana alizungumza kusema kwamba endapo kama atamchoka mwanamke basi huwa anamchapa matukio mpaka mwanamke huyo ataondoka yeye mwenyewe, na ni kauli ambayo alizungumza muda kidogo, lakini mashabiki wameamua kuileta kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba na ndio maana mwanadada Zuchu ameona aondoke bwana mkubwa Diamond kutokana na matukio ambayo amekuwa akimchapa kila siku, na matukio yenyewe ni ya wanawake tu. Kwa hiyo mwanadada Zuchu ameona kwamba Diamond sio mwanaume sahihi kwa upande wake. Ni kitu ambacho kina trend kwa mitandao ya kijamii baada ya mwanadada Zuchu sasa kuijibu hiyo kauli ambayo ameleta mashabiki ambayo alitoa bwana mkubwa Diamond Platnumz bana juu ya kumchapa na matukio mwanamke ambaye atakayekuwa naye. Ni kitu ambacho kina trend na kumeka mijadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii bwana. Nadhani kwamba hiki ambacho mwanadada Zuchu amemjibu bwana mkubwa Diamond Platnumz ni kweli mwanadada Zuchu ameamua kulive on bwana mkubwa Diamond au hizi ni trending tu ambazo zinaendelea, kwa sababu kulikuwa kuna taarifa ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuonekana kwamba mwanadada Zuchu anataka kuachia album, huenda ikawa labda hii ni album ambayo anataka kuiachia, ndio maana ameamua kutengeneza hii trending. Drop your comment hapo chini kama unaamini Diamond Platnumz na Zuchu wameachana. Tukutane next video. I hope mmeenjoy mwanzo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa update nyingine kali zimekuwa na trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe, pia kwa notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili kwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tuko na trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.